Guys, mnamjua huyu jamaa? Achana na hao wazee wa kulawiti. Huyu jamaa anaitwa P Diddy au tumuite P Dudu. Bwana huyu jamaa ni msanii, si msanii. Tuseme ni mzee wa kulawiti na yeye. Tumuite tu mzee wa kulawiti. Huyu jamaa wengi mmeona ile video ya Burna Boy eh? Oh, take it in it. Yani kama nyimbo yake anavyoimbaga, he came back on it. Vile vile yani anavyoitika mle kwenye ile video. Watu wengi mnasema kuwa Diamond pia anaweza kama amehusika. Wasanii wengi wa Marekani tunajua wapo wanahusika kwenye hii issue ya Mnyamwezi anaitwa P Diddy, mzee wa humu tu, humu tu, mzee wa kuwashona, wa kuwakamia wasanii wote wa dunia nzima. Lakini Diamond hawezi kuhusika bwana. Diamond ni Mnyamwezi, ingawa tumesikia ile video yake ya akisema mwenyewe kwamba alikutana na P Diddy usiku wakaenda kwake. Hii hapa.
Tulikuwa kwa Diddy usiku tulienda.
Lakini mimi siamini bwana, Diamond hawezi kuwepo. Ila huyu jamani noma. Oh, hili sauti ni ya Burna Boy kabisa. Tayari. Take it. Take it. Au mjaisikia? Hebu sikilizeni kidogo.
Let me in.
Hey, hey.
Take that pen. Take it.
Aisee, jamani balaa. Huyu ni so ndo bosi la kulawiti, zee la kushona, yani zee la kuua.
Take it. You push me back.
Yani huyu katika watu wa kuua, huyu ndo mzee wa mauaji sasa.
No.
Yani wasanii sasa wapo kwenye hali tata. Mkiachana na wale wazee wa kulawiti wa Bongo, kuna huyu ili zee la kulawiti sasa, ili zee la kuua. Hai bwana, watu wanalawitiwa huko, watu wanapigwa vitu. Huyu Mnyamwezi sio poa. Huyu jamaa ni wa kuogopwa huyu. Nyumba nzima ina mafuta. Yaani huku kuna parachuti, kule kuna mafuta fulani ya baby care yale, mafuta ya baby yamejaa kwenye nyumba yake. Ni mzee wa kuwamaliza tu. P Diddy, P Dudu au tumuite, sisi tumuite P Dudu. Yaani huyu ni mzee wa P Dudu, wadudusha. Mzee wa kuua sana ise. Diamond mimi sidhani kama anaweza kawepo. Diamond hayupo bwana.